Bwana Yesu asifiwe. Nina maneno machache lakini kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni namna ambavyo tumefahamiana na mtumishi wa Mungu Daktari Peter Mitimingi. Tumefahamiana kupitia huduma, wakati huo wote tukiwa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na nimemfahamu kuwa ni mtu mwenye maono, mwenye utayari na ambaye amewekeza moyo wake kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na nitamkumbuka kwa hilo. Lakini pia amekuwa rafiki binafsi wa familia yangu na rafiki wa kanisa letu la Mahali Pamoja TAG Magomeni. Tumekuwa tukishirikiana mara nyingi kwa semina mbalimbali, na amekuwa pia akituletea marafiki kutoka pande mbalimbali za dunia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Jambo ambalo siwezi kulisahau ni pale tulipokuwa kwenye conference moja kubwa Marekani katika mji wa Dallas, na mimi nilipata neema ya kuwa mnenaji kwa niaba ya wachungaji wote wanaongea lugha ya Kiingereza kutoka Afrika. Na baada ya ile hotuba yangu, Peter akiwa miongoni mwa washiriki wa ile conference alinifuata na kunipongeza, na aliongea maneno ambayo yangali bado yanasema na moyo wangu. Niseme hivi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya taifa. Mungu ana principles, na moja ya kanuni ya Mungu ni kwamba ukimaliza kulitumikia lile kusudi lake, Mungu anakutwaa. Wengine yamkini bado tuko hai hata leo ni kwa sababu hatujafikia ile peak ya lile kusudi la Mungu hapa duniani. Paulo anazungumza habari ya kumiminwa kwake, kwamba sasa hana kingine tena cha kufanya kwa sababu lile kusudi la Mungu amelikamilisha. Tunasoma hayo kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Kwa hiyo mimi ninaamini pamoja na kwamba huduma ya Peter ilikuwa na network kubwa sana na iliwagusa watu wengi, wengi wamefaidika na utumishi wake, wengi wamepata connection kupitia yeye, wengi walikuwa na matarajio na tumaini, hasa vijana, kwamba kupitia Peter watafikia ndoto zao. Lakini Mungu ameona mtumishi wake amemaliza kazi. Na suala la kwamba kufa mapema kama ambavyo wengine wamesema ni kutotuelewa Biblia. Mungu anachotazama zaidi ni donation yako kwenye ufalme wake. Contribution yako ikifikia kilele, Mungu haangalii sana kilichobaki nyuma, kwa sababu kusudi limekamilika. Na hicho ndicho ambacho Mungu amekifanya kwa Peter Mitimingi. Utumishi wake na mchango wake kwa Mungu umefikia kilele, hana kingine. Kwa hiyo sasa amemiminwa, ameenda kupumzika na Bwana. Sisi tutaenzi mema yote kwa kuishi yale leo yatufundisha na tukitarajia nasi kumuona siku moja kule mbinguni. Ninasimama hapa kwa niaba ya CPCT. Wengine hawaelewi CPCT. CPCT ni Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, na mimi nasimama kwa nafasi ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo napenda niwasilishe salamu za CPCT mkoa wa Dar es Salaam. Mungu wa amani nyingi awe faraja ya wote. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.